Mwaka wa 2000 nikaweka fence, ndio nikajenga hiyo kanisa inaitwa Ukombozi.
Karibu senior.
Why photographing my office, eh? But I have the authority
And you are the servant of the people.
To do what? To embarrass people.
Bana, ni vizuri nayo msikize chifu eh.
Authority to embarrass people.
Mzee, mzee.
Yeye
My friend.
Mzee, mzee, kuna kitu umeniambia maana eh.
ametupata hapa. Kama sivyo,
Wewe,
Kama mzee.
can you first of all sit?
Jana kaa chini. Kaa chini kwanza.
Yes, you explain to me what you want.
Kaa chini kwanza.
Yes.
Mr. Ndirango.
Coming photographing everything as if, can you photograph this book? Call it what you want.
Ikabidi sasa muingie ni watoe sasa.
Let me tell you.
Surely.
Kama hamtatuongelesha, hatuna fujo.
Hata nilikuwa na huyu, lakini nilikuwa elder.
Ulikuwa nani? Sema, eleza tu ulikuwa kama nani?
Nilikuwa elder.
Enter. Unaweza kuniambia yule alinipatia kiwanja alikuwa anaitwa nani?
Sorry?
Yule alinipatia hiyo kiwanja.
Mimi nasema hivi.
Yule alinipatia hiyo kiwanja 99.
Sikiza, mimi nasema hivi.
Sikiliza, na mimi ninauliza tu swali.
Mimi nasema hivi, ile unaniuliza 1999, sikiliza.
99 wakati wa chifu nani? Yule alinipatia hiyo kiwanja, unaweza kumbuka ni nani?
Mimi huko nyuma, mimi najua.
Yule 99. 99 ndio nilipata hiyo kiwanja na nikamwaga mchanga. Niletee picha zote. Ua, ua, ua.
Jina yake imezoea kuchafuliwa.
Hawa mama ndio walikuwa wanasema.
Habari. Habari ya mama.
Usichukue picha huko.
Tunaongea tu.
Sasa hiyo ndio tunataka tujue leo. Sisi tunataka tusikie kwa media.
Hapana, hii kanisa si ya Ezekiel. Unajifanya unachukua picha tu.
Kwa majina ni Reverend Lawrence Owino. Mimi nafanya kazi na Baptist Convention Mukuru kwa Reuben. Sasa mimi nahudumu hapa kwa huo muda wote tangu kwa muda mwingi kuanzia 99. Shida kubwa imeanza. Nimewahi kuzungumza wakati mwingine kuhusu vile walianza, vile ili kanisa lilianza. Walikuja mara ya kwanza, chifu mwenyewe alikuja na chairman, wakanaambia wanataka kuchukua sehemu ya hii kanisa. Nikawaambia haiwezekani mpaka niulize watu wa convention ambaye ndio niko chini yao, na pia niulize wazee wa kanisa. Lakini hawakuweza kukubali hiyo maneno niliwaambia. Baadaye, baada ya kufikia Januari, waliweza kutuma vijana wakiwa na silaha, wako na tarimbo na nyundo na misumeno, wakaja wakavunja fence, wakabomoa choo na wakabomoa nyumba. Na hizo vitu zote wamebomoa, wamekuja na mikokoteni wakaenda nazo. Nikaenda kuripoti na nikaripoti mara nne, hizo vitu zote zimechukuliwa. Faili iko pale kwa polisi, hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Sasa ikawa juzi juzi tu wiki iliyopita mwezi tarehe Thursday, tena walikuja asubuhi. Asubuhi nilipoamuka nikaona watu wamekusanyika mahali walibomoa hiyo fence na mahali walijenga hiyo kanisa. Sasa nikawa ninajiuliza hawa wanafanya nini? Kidogo nikaona wanaanza kuleta miti. Sasa walipokuwa wanaleta miti nikajiuliza hawa ni nini wanataka kufanya? Kidogo wakaanza kufanya nini? Kupima, wanataka kujenga nyumba nyingine karibu na ile wamejenga ile ya kwanza ya New Life. Sasa nikasema leo sitakubali maneno kama hii. Hata ninasikitika kwa sababu hiyo chifu anastahili aende. Tangu nikuwe kwa hii shamba nimekuwa na chifu 6, huyo ni chifu wa 7. Na sijakuwa na shida yoyote na chifu yoyote, lakini huyu vile alikuja kazi yake ni kutaka kunyakua viwanja wa watu na kuua watu hovyo hovyo. Sasa vile nilipokuwa mkali, nikasema leo afadhali niuliwe kama vile wengine wanauliwa.
Kunyanyasa.
Wakijaribu kupima ninang'oa hiyo vipimo yao. Na sababu wanajipiga kifua wale wamekuja nao wanasema sisi ndio tulibomoa fence na tukabomoa choo na tukabomoa nyumba na hakuna kitu tumefanywa na hata saa hii hata tunaweza kukuua. Nikamwambia leo muniue. Sasa niliposema tu muniue ndio sasa wakachomoa panga. Sasa nilipoona wamechomoa panga nikakimbia kwa polisi.
Nikakuta huyu CS, nikamwambia sasa nyinyi mko hapa, chifu ametuma watu, ametuma vijana wanakuja kuua watu kwa kanisa la Ukombozi. Hiyo ninamaanisha nini? Sasa ndio chifu ndio OCS akatuma askari, hiyo askari kuja na pikipiki. Walipoona wameona pikipiki na kuja, ndio wakaficha ile panga kwa hiyo kanisa. Na hiyo polisi akamwambia hiyo vita itulie, watu wasiende kujenga. Na tangu wakati huo kuna MCA hajawahi kufika mahali hapa, kuna huyu chifu, kuna machama na machiaredi, hakuna mtu amekuja hapa kujua ni nini inaendelea. Kumaanisha hawa wote wako kitu kimoja, wakiuza hiyo shamba wanagawana pesa. Wameshauza ndio wakaweka hiyo kanisa iko hapo. Sasa hiyo kanisa inawasukuma watu wahame, halafu sasa wabaki na hiyo shamba. Na ndio sababu wanafanya kanisa usiku na mchana, usiku na mchana.
Ni kama kazi.
Leo tu peke yake ndio hawajakuwa. Hata wengine wanalala ndani. Hata ukiingia huko ndani unakuta wako ndani.
Ni boarding ya wamama na watoto.
Wanaume na vijana wanalala huko ndani. Sasa sisi tuko kwa hofu sababu fesi ilivunjwa, choo ikavunjwa.
Wako na panga,
Sasa hata sisi tunashindwa tunakaa nchi gani? Na yule anasababisha hiyo maneno yote ni chifu na wazee wake wa kanisa.
anapanua tumbo.
Chifu anaitwa nani?
Anaitwa Dirango, David Dirango ndiye anasababisha hiyo maneno. Tumecomplain kwa polisi, hata siku hiyo tulimuuliza OCS.
Hadi Erivo mko hapa.
OCS akasema wacha nipigie huyo chifu. Alipompigia chifu, chifu akasema, akamwambia ninajua hiyo maneno. Na sasa kama unajua hiyo maneno unataka nifanye nini? Kamwambia tuma askari waambie wale au vijana waondoke. Sasa ndiye akakuja akafanya nini? Akawaondoa.
Wewe unaona maisha yako iko hatarini.
Maisha yangu iko hatarini kwa sababu hata kesho yake nilienda kwa CDI, kwa DCIO, nikalipiga hiyo ripoti.
Ai, si wote, hati yake. Kigai.
Hakuna msaada yote nilipata. Nilienda nikaandika, nikapiga ripoti hata kwa inspector mkuu wa polisi, headquarter ya polisi. Hakuna msaada wote nimepata. Nikipiga simu anasema ni huyo au polisi wa hapa ndio wanaweza kutusaidia. Sasa sisi tunashindwa, tuko katika nchi gani?
Kwa majina mi naitwa Philip Kilonzo David na mi ni mkazi wa hapa. Tumekuwa tukidhulumiwa like 6 months.
Waje.
Hii vita ilikuja design ya watu walikujaga kugrab hapa. Ilianzanga walikujaga wakavunja hizi fence. Wakavunja vunja fence wakitumia vijana fulani, unaona, wakitumia power fulani. So wakakuja wakakaa like huyu mzee ni mnyonge, unaona? Wakakaa like huyu mzee ana haki. Wakakuja kidogo kidogo wakasemaje, hii ati ni project sijui ya kulisha nguruwe. Tukaenda OB, huyu mzee akaenda hapo akaandikiwa makaratasi mingi, ikakuwa hajasaidika in any way. Waka progress, hawakustop. Wakakuja kidogo kidogo wakatumwagia takataka hapa. Tukajaribu kwenda sijui ni kwa Neema hawa mama wakajaribu hadi kwenda sijui ni kwa human right. Hakuna kitu ili happen juu unapata hawa watu wanasemaga wanajuana na kila mtu.
Fanyika hivi.
Hii ya juzi, saa hii ya juzi hata ni kidogo. Hii ya juzi walikuja design sasa wanataka ati kuexpand kanisa yao, unaona? Sasa ni ile huu mchungaji akaona hapana, hii imekuwa too much, unaona? So ile design wamembeba mnyonge na amejaribu kukimbilia gava, amekataa, akaona yeye ajitetee. Sikuanza kung'oa zile miti, watu wakaanza kusema hiyo ni haki ya wale watu wanaishi hapo, wanajua wenyewe ukweli haki ya huyu mzee. Mama mmoja akajaribu kusimama, akajaribu kuongea wapi, lakini sasa kuna watu wengine wanatumika zaidi yao, wako na hadi mapanga na huwezi pigana nao. Mapanga si zilitoka hapa sijui dakika sijui ni 3 ama, na sisi tunataka tuulize kama hizo ni kanisa ya ukweli, mbona wanaombanga wakisema ndunga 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 ndunga, chukua panga chukua kisu, na hiyo siku tunaona panga zinatoka. Sasa huko wanamaanisha nini kwanza? Sisi tunaweza taka hata tujue vitu kaa hizo. Huko wanamaanisha ni ukweli, wanaweza toka usiku wafanye masaka kwa mtu mmoja hapa, ama huko wanamaanishaje? Unaona makaratasi ya koti imeindicate very well wenye wanajaribu ku grab, wenye wanajaribu ku take hii ground for advantage, cause wanaamini aje ati sahi gava, ati maybe gava ni ya ku grab, so everybody mwenye ako kwa government ati ashike somewhere. Si kama mtu ako na shamba yake amejenga nyumba ya mawe, si utosheke na hiyo? Nini nyingine unataka? Unataka hata ati watu kama sisi wenye tuna grow tusipata mahali pa kujenga. Mimi nilikimbizwa na panga na niko na OB na ndio hii, na nimeandikisha mpaka statement.
Ndio hiyo obi yangu. Ndio hii. Ai, si ni mavijana wa hapa tu. Ni mavijana wa hapa lakini hao wanatumia.
Ni Wilkista Mora, chairman wa kanisa ya New Life, na mwingine anaitwa Brayo. Wakaniuliza kwa nini umetoa mawe? Nikamwambia hii mchanga nimesikia inatandazwa hapa kuzuia maji kuingia. So nikaona hiyo mawe nipange isuie hiyo force ya maji kuingia kwa nyumba. Akaniuliza nani amekwambia? Nikamwambia hata asubuhi venye nani Osiezi amekuja hapa amesema hapa kutandazwe juu mafuriko inaweza kuwa hapa. Mimi mchanga najua ni ya mwenye broti. Wakaniambia mwenye broti ako na haki gani? Nikamwambia ikifikia hapo tuende post tuelewane. Huyo Germany alichukua mawe anigonge kwa kichwa. Hao wamama walikuwa huyu na walikuwa wamekaa hapo, wakamuuliza unaweza gonga mama? So ile shouting, huyu mwenye alikuwa naye akashika ile mawe. Kushika ile mawe nikamuuliza mmekuja kwangu kuniita munipige? Mwingine akapita akanishika mikono kwenda nyuma. Saa zile wananipiga sasa, watu wakaingilia manduru. Ndio kijanangu akatoka akauliza kwani mnaweza piga mamangu kwetu kwa mlango na nikiwa? Lakini yule kijana alinisukuma nikaanguka chini. Huyu mwingine akanikanyaga. So nikaanda medication, kitu nangojea ni haki yangu itendeke juu wakati nilienda pale post walikataa nisiandikiwe B3. Then wakati nilitisa nikamwambia kama mtanishughulikia wacha nisonge mbele juu kuna ofisi za serikali zinafaa kunishughulikia. Wakaniita wakanijazia B3. But mimi naitisa haki yangu juu hapo post wanahonga ndio nisishughulikiwe. Na mimi ndio mdhulumiwa, nimeumizwa saa hii na breed, nimeitizwa scanning cause wameniumisha na niko na mimba. So naitiza usaidizi. Kama mtu anaweza niita na ni mtu wa kanisa, aniite na akuje kunipiga. Surely hii ni kanisa ya kuokoa ama ni ya kuumiza watu? Walisema wametumwa na chief, na sergeant alipofika hapa alipigia chief simu. Akaambia chief, mbona ufanye vita hiyo hapa? Chief akasema waambie watoke. That means chief anajua. Sasa wakati alisema hao vijana watoke, that means akona power ya kuwaleta na kuwaondoa.
Yeye ndiye anatuma hao watu. Ni yeye.
Mimi naitwa Edna, wale tunaishi hapa ndani, tunadhulumiwa na hii kanisa ya New Life. Tumejaribu kulilia, tumejaribu kulia pande zote, hatusikiki. Sisi tunasema aje, hawa mama waka hapa na wazee wako na manyumba zao, lakini hawalali makwao. Kila siku ni hapa makelele, dunga visu usiku, umwezi lala, tunakaa hapa, tunakeshanga hapa nje. Hata ukikuja sasa utatupata hapa nje, tunakesha. Tunajaribu kupiga sauti tusaidieni, tumeenda post mara kadhaa kupiga kelele tusaidie haki, kelele ipunguzwe. Hatuna usaidizi. Huwezi lala. Mwanamke mwenye unazaa kama huwezi lala, mgongo itauma. Kubali usikubali, juu hii mgongo itakangi kukaa kila saa kila saa. So kitu sisi tunaomba watoto wetu wako na barua, hata naweza toa ya mtoto wangu kwa nyumba kutoka shule ameandikiwa kila saa ni usingizi, kila saa ni usingizi. Wale wamama wenye unaona pale kwa mlango, unaona yule mama ni kiburi sana, mulika yule mama ako pale kwa mlango yule.
Ule huo ni wadunga dunga.
Kiburi sana. Yule mama venye ako hivi anatudunga visu, sijui ni saa shetani, sijui ni saa Mungu. Kila saa ni kuroga. Kanisa ya Ezekiel, wewe unaroganga watu, ndio huyu mama aturoge sasa. Hiyo ndio maombi anakujanga kuomba. Kila siku majirani, dunga visu, tuma visu kwa hizo nyumba.
Hakuna ananga maombi.
Dunga watoto, dunga nini, dunga nini, koroga. Tuma visu mpya, tuma panga mpya, sikatekate. Sasa ukifagia kazi zetu tutaenda wapi?
Alafu anatoa panga, alafu hiyo
Badala ya kanisa akuje atuhubirie tuende kanisa, anakuja kutuua.
siku anatoa panga ya nini?
Kwa majina naitwa Evans Otoyo. Mimi ni chairman wa hii kanisa ya Ukombozi Baptist Church. Tunashirikiana na Pastor Lawrence Owino, lakini tumekuwa kama tunatishiwa na vijana na chairman wa kijiji Bwana Karoki na chief wa hii kijiji wanatutishia sana. Ni kwa sababu walikuja hapa wakabomoa hiyo nyumba, walibomoa, mimi ndio nilikuwa naishi. Wakakuja na mapanga wakabomoa, hata waliharibu vitu zangu, wakaharibu vitu, wakaharibu zingine, wakachukua vitu za watoto zilikuwa kwa nyumba. Na tulienda tukaripoti, nikaenda nikaripoti OP na mchungaji akaripoti, na hakuna chochote ilifanyika. Sasa juzi tulikuwa tumeenda kazi, mimi nafanyanga kazi pale town. Mchungaji akanipigia simu na watu wamekuja hapa. Mimi kukuja hapa kuwauliza mnataka nini, walianza vijana walianza hata kutaka kunipiga. Na mimi nikasema sasa mnanipiga kama nini? Wakasema watapiga hata mchungaji. Nikamwambia si mumpiga sasa mnamuona. Kwa hivyo au mimi naweza kusema hivi, hii serikali ya chini, bwana chifu na Karoki wale huo chairman Ndio wanataka kudhulumu Pastor Lawrence Owino, ndio wanataka kudhulumu kiwanja ya kanisa.
Ni maland grabber washibe.
Na kama ni uwezekano ya wananchi, hao watu hawafai kuwa hata kwa ofisi, hata kwa ofisi ya serikali. Ni watu waizi na ni watu wanadhulumu wananchi walio chini. Hawa wazee wa kijiji pamoja na chifu wana ushirikiano na vijana. Vijana wanatuma vijana wanashirikiana kuiba mashamba ya watu wengine. Sio hii kanisa peke yake, wameimba mashamba mengi sana. Wanadhulumu wamama mayatima wanawadhulumu. Watoto wale wameachiwa mashamba na wajane na mababa zao wanawadhulumu. Hao ni watu wanadhulumu kila mtu.
Jina naitwa Joseph Kaloki. Mimi ni elder katika Mukuru kwa Reuben. Mimi nataka niseme ya kwamba, na ninarudia, mimi kama elder sina ripoti ingine isipokuwa ile nimesema nilipeleka mchungaji pale, na ninajua ya kwamba pale mchungaji anatumia 2 rooms. Kama mimi nilimpatia kama elder, nimesema mimi ndio nilimpeleka. Unajua sitaki niongee kitu ambaye hakuna. Nataka niongee kitu. Hiyo ni vitu inaitwa propaganda. Maana hakuna wakati Pastor Owino atakuja kwangu, hata kwangu kwa nyumba, wacha hapa kwa ofisi, nikose kumsikia. Na kama kuna complaint yoyote Pastor Owino ako nayo, mimi akikuja itanikuta na niko tayari kumsaidia kama kuna mahali ako na shida. Katika kijiji chetu tuko na makanisa more than 100. Na hiyo makanisa yote, sababu sisi hapa ni squatter, hatuna title deed. Pastor akikuja na hawe kabisa tuone huyu kweli anaweza bandisha wananchi, tunaangalia ni wapi ambaye kuko open anaweza umbilia wananchi. Kwa hivyo nataka niseme pastor ambaye Owino kama ameleta complaint kwenu, mimi kwangu haijafika. Lakini ikifika, sababu tuko na makanisa mingi, kila complaint ya kanisa tuko tayari kusikiza. Mambo ya kupeana hiyo hatujapeana, kwa sababu wakati unaniuliza kama tumepeana, hatujapeana. Sijaona mtu hata yeyote ananilalamikia. Hata mchungaji mwenyewe ako na namba zangu zote mbili, na akinipigia simu iwe usiku iwe mchana, mimi nitaanguka hapo kwa hizo room mbili nilimpatia, na nijue shida zake na niache nimehandle. Kwa hivyo sikujua, mimi sina ripoti, mwanangu Oyunga, sina ripoti.
Wewe kama mwenyekiti.